Na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad. Sawa bin sawia, nikimwomba Allah kama alivyotukusanya hapa leo katika msikiti wa Songea, basi atukusanye naye peponi siku ya Kiyama, atukusanye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ema maudhui ya leo Waislamu, kama ilivyoarifishwa, inasema mtoto wako si wako peke yako. Leo tunazungumzia tarbia, tunazungumzia malezi. Ukisema malezi, nini maana ya malezi? Maana ya malezi, mapenzi. Kwa sababu unayemlea kama ni mtoto wako wa kiume, kama ni mtoto wako wa kike, kama wewe una mali, unatamani yeye awe na mali kama wewe au zaidi yako. Kama wewe una ilmu, una uhodari, una mbinu, unatamani fotokopi yako ile iwe mara mbili yako, awe zaidi yako. Hakuna hata mtu mmoja hasidi kwa mwanaye kwamba huyu afanye atakavyofanya, lakini naomba asinizidi. Kwa hiyo maana ya malezi ni mapenzi. Unamtamania khair awe kama wewe. Japokuwa sasa kuna malezi mazuri na kuna malezi mabaya. Inawezekana nia yako umlee vizuri, lakini ya lalasaf, kila kitu lazima upewe mwongozo, ufundishwe. Malezi, malezi, malezi. Na mlezi wa mtoto ni baba, na wala mlezi wa mtoto hatusemi ni mama. Tutatoa mifano kadha kadha, utakuwa sambamba na mimi. Na vile vile tutazungumza inshallah kwa kifupi, jua ni kali mno na msikiti pamoja na ghorofa yake hatuenei wote, kwa hiyo angalau dakika 5 zimezidi 10, palipobakia tutaendelea wiki ijayo insha Allah. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikupa mtoto, la mwanzo kabisa ili umlee mtoto vizuri, itakiwa utie nia useme mtoto huyu si wangu, bali mtoto huyu ni wa dunia nzima. Unajua ile mai, ile lii changu mimi, simu yangu, gari langu, nyumba yangu, kwa sababu ni chako, utatumia unavyotaka. Hii ni simu yangu usinipangie, hii ni gari yangu usinipangie. Wataalamu wa malezi ya watoto wanasema, unavyosema huyu ni mtoto wangu, kajimilikisha, kuna madhara mengi yatatokea. Ya mwanzo, unyanyasaji wa watoto unaanzia hapo. Malezi ya kimabavu, malezi ya kikatili dhidi ya watoto, ukali uliopitiliza, kwa sababu huyu ni mtoto wangu, napiga ninavyotaka mwenyewe, sipangiwi na mtu. Hakika si sawa. Ndio maana nchi za mbele, UK, USA, Emirates na kwengine, ukimwadhibu mtoto wako wanakuja kukunyang'anya. Ukimwadhibu kupitiliza wanakupokonya yule mtoto, kwa sababu wewe umemnyanyasa mtoto. Sisi nchi zetu za Kiafrika huku tunasema ukafiri ule, nchi si za Kiislamu zile. Lakini mara nyingine ukitizama nchi ambazo si za Kiislamu, mara nyingine wanaishi Kiislamu. Nchi ambazo ni za Kiislamu mara nyingine wanaishi maisha si yao. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkuta mwanamke tu anamtukana punda, anamfyonza punda, anamsimanga punda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimnyang'anya, akamwambia huyo punda hebu mlete, mlete huyo punda, wala hakufai tena, mwache atumike na wengine. Hakumpiga punda, alimsemeza, alimtukana, alimnyanyasa. Autosheki na ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya ngamia kuja kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hakika watu wangu Wananibebesha mizigo si saizi yangu, na hawanipi chakula cha kutosha, na wananipiga kweli kweli, ya Rasulullah. Mtume akasema, hebu nileteni familia fulani. Akawaambia, kwa nini huyu ngamia mnamfanya kadha kadha kadha? Mnachokifanya si sawa kabisa, rekebisheni mwendo wako. Pale pale wakanong'onezana, wakasema, huyu ngamia akatuchoresha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukifika tumchinjeni. Kuchinjwa ni kawaida, lakini tumchinje kwa unyama. Piga rungu, kata kwanza mguu kabla hajapoa, kata mkia wake, adhabu ya hali ya juu. Kisha baada ya hapo tunamwelekeza kibla, tunamchinja, tunamla nyama, kwa sababu Mtume yaalamu, huwa yaalamu ma fi nafsi. Unachonong'ona na moyo wako, Mtume ana uwezo wa kushare. Unachofikiria wewe, Mtume kishajua zamani. Abu Sufyani alichelewa kuslimu, Mtume anasujudu mbele yake, ile Mtume anasujudu anasema, yani huyu tumeshindwa kumuua siku zote, ningepata majeshi ya Kisra hapa hapa kwenye sijida angeitoa roho yake. Falamma nsarafu, sala ya Mtume ilivyomalizika, Abu Sufyani anawaza na kuwazua, Mtume alimpiga bega lake tu akamwambia, idhan yukhzika Allah, idhan yukhzika Allah. Kama unawaza ukorofi huo ndugu yangu, Mwenyezi Mungu atakudhalilisha sana. Akashtuka, yani Muhammad mtu wa ajabu, hata ninachowaza naye kishakiwaza. Akatoa shahada tena, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadur Rasulullah. Naamini imani inaingia moyoni sasa. Sasa hawa vijana wanasema huyu ngamia tumfanye kadha. Mtume asema faidha qataltum fahsinul qitla, mkitaka kuua, hata kama kuna kitu kina hati ya kuuawa kiueni vizuri, na mkitaka kuchinja, simtaka mkamchinje, fahsinu dhibha, kamchinjeni vizuri. Tena mkimchinja mumwachie kile kiungo chake kimoja, aliyastarehe dhabihatahu, apewe starehe anayechinjwa. Ndo akasema kama imekuwa haya tena, basi Mtume tunakupa zawadi. Akasema nipeni. Akapewa ngamia yule. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa uhuru, akamwambia ardhi ya Mwenyezi Mungu ni wasaa, nenda, hudaiwi pasipoti, jile mpaka ufe. Kaingia porini mpaka maisha yake yakamalizika. Haya, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu kama hao sembuse mtoto. Kwa hiyo mtoto wako si wako peke yako, huna haki kupiga unavyotaka. Lakini pia wanasema sambamba na hilo, inawezekana usimpige unavyotaka, usimnyanyase, lakini kwa sababu ni chako, ikafikia stage huyu mtoto ukamdekeza mpaka ukamharibia maisha ya baadaye. Na hii ina kosti sana. Mtoto anadekezwa, e bwana, huyu atakuwa vibaya, ani wangu anatumia changu, sitaki mwanangu apate tabu, au mjengi huyu mtoto. Ndio maana kuna watoto wa sampuli mbili. Kuna mtoto mzazi kasema yangu, kamtriti anavyotaka. Huyu mtoto hata miaka 22 hajafika, anatamani siku moja aondoke nyumbani, siku nikiondoka hapa angalau niolewe, angalau niwe na maisha yangu. Ndio maana kuna baadhi ya watoto ni mtoto wako na wazazi wanalalamika, kaingia bondeni, wanaita South, hapigi simu, harudi. Wazazi wanaanza kwenda kwa waganga na kwa mashehe, kafa mzima, hakumbuki. Alikuwa anaomba atoke hapo nyumbani kwa mzee. Wewe malezi ya kimabavu, kwa sababu kilikuwa ni chako, ulikuwa unatumia unavyotaka. Lakini mtoto mwingine umemharibu fikra zake, kadumaa, hataki kuondoka nyumbani kabisa, mpaka anasema chumba changu hiki, yani anatamani kile chumba chake kuliko maelezo. Na mara nyingine hili ni tatizo, hata wakiolewa. Nisikilize vizuri, watoto walele mama, akiolewa akienda kwao, yupo kwake, lakini bado yupo kwao. Asubuhi simu na mama yake, mchana simu na mama yake, jioni simu na mama yake. Ukikorofishana naye kidogo tu, taarifa ukoo mzima. Wanawake hawa ni changamoto ya hali ya juu sana, kwa sababu mzazi alisema hiki ni kitu changu. Na kwa wazni huu huu pia vile vile kusema huyu ni mtoto wangu, inafikia stage pia watoto tunawafanya mitaji. Mwanangu kuwa unilee, mwanangu kuwa unisaidie.
Unitumikie mimi tu, mimi ndo mzazi wako, nauza mashamba, nauza hiki. Kwa mtaji huo, huyu mtoto umempa fikra finyu sana. Angalia dunia leo ina watu karibia milioni 20, sijui milioni 8. Angalia umma mkubwa, kuna fukara, kuna maskini, kuna mafungu ya zaka, kuna mambo ya misikiti, kuna madarisi. Lakini huyu umemjenga mtaji, wewe ni wangu, usimame na mimi tu, hakuna faraidhi zingine. Na ndio maana wengi, shekhe, usinione naenda mbio, wazazi wangu bwana, mtoto ana masters, ana PhD, mtoto ana uwezo mkubwa, fikra zake finyu. Unajua huu umma sio umma wa infiradia, huu ni umma wa ijtimaia. Basi utamkuta pengine haya, mtoto kawa na uwezo mkubwa, wewe mzazi kama una matumizi mabaya, wewe na mke wako, labda kwa mwezi ni milioni 1 tu. Sasa huyu mtoto kaenda mbio na masters yake na pesa alizozipata haisaidii society, jamii haimhusu, wazazi wake wawili. Kwa hiyo kila mwisho wa mwezi anatoa matlaba ya mzazi, anatoa mke wake, anatoa na yeye mwenyewe. Kisha baada ya hapo pesa zinakaa tu ndani, hazitoki, haoni umuhimu. Ndio maana watu hawatoi msikitini mpaka mawaidha makali, atiwe motoni, apewe peponi, apewe visa, kwa sababu hajajengeka hivyo. Na wazazi kama watakufa ndo basi tena hakuna msaada. Shekhe, mbona hutoi pesa msikitini pale kuna mayatima, wananihusu mimi nini? Wazazi wao ilikuwaje? Kuna imamu msikitini, wa nini mimi? Kwa sababu mzazi alimwambia kuwa unilee na kusomesha kwa ajili yangu. Kinachotakiwa mtoto ukimkuza, mwambie yeye ni kiwanda cha kuleta hidaya dunia nzima, cha kuhudumia dunia nzima. Ama wazazi kwa njia moja ama nyingine watakuwa ananufaika kupitia yeye. Kwa hiyo malezi ya mwanzo ya kukosea, ukimlea mtoto usiseme mtoto ni wako peke yako. Sasa haya muue uone serikali kama itakuacha. Mtoto ni wa dunia nzima. Hili la kwanza. Lakini la pili, katika kumlea mtoto vizuri, tuanzie umri wa miaka 0 mpaka miaka 4. Umri wa miaka 0 mpaka miaka 4, wazee wengi au wazazi wengi wameghafilika kipindi hiki na malezi ya watoto. Wanasema wataalamu wa malezi, ulama, kipindi cha miaka 0 mpaka miaka 4 hichi ni kipindi cha utambulisho kwa mtoto. Sauti atakazozisikia, picha atakazoziona, ndo mambo, ndo maisha atakayokuja kuishi nayo baadaye. Kipindi hiki ni kipindi muhimu kuliko kipindi chochote. So kipindi hichi mtoto hawezi kukosea kusema hayo si sahihi, hawezi kusapoti kwamba hayo ndo yenyewe, hawezi kukataa. Kwa hiyo mtoto huyu kila atakachokiona ndo atakachokuja kuishi baadaye. Ni kipindi cha utambulisho. Ulimtambulisha nini mtoto wako? Bali utakuta wazazi wengi kipindi hichi ni kipindi anafanya tendo la ibada, tendo la ndoa, mtoto wake hata hajafunga macho anamtizama. Ili ni kosa la hali ya juu sana. Kwanza wanatueleza wataalamu kwamba jambo hili kwanza lina athari kwa mtoto. Utamkuta mtoto chini ya umri huu mara nyingine anatizama kwa umakini, si kwa umakini, mara nyingine analia. We dhana yako anaona kama nampiga mama yake. Hapana, ni makosa makubwa sana. Utasema haelewi, lakini si kwamba hakiingii kitu. Ni kweli haelewi, lakini si kwamba hakiingii kitu. So huyu mtoto unavyomtambulisha we mzazi, ukafanya mambo yale na mke wako akawa anakutizama chini ya umri kama huu, umri wa utambulisho, huyu mtoto akikua utaona hakupata kitu, lakini siku moja anaweza akapata picha, akatizama picha ya mahusiano. Kadri umri unavyokwenda, ile memory yake ambayo ipo ndani ya ubongo bado imehifadhi, haijaondosha. Utakuta kuna kitu anavuta picha, ile picha ninayoiona hapa, hata siku moja wazazi wangu, na wanasema mwanadamu ana nguvu sana katika ubongo wake wa kuhifadhi kitu tokea akiwa mchanga. Ndio maana mtoto akiwa ndani ya umri wa miaka 4, kama utamwadhibu, kama utampiga mzazi wake, yaani mama yake mbele yake, wanasema hasahau mpaka anaingia kaburini. Umemtambulisha nini mtoto wako? Ndio maana Mtume Muhammad akatuambia mtoto akishazaliwa katika umri huo, cha mwanzo kabisa atakachotambulishwa, kwa sababu mtoto anaanza kusikia kabla ya kuona, mtambulisheni azmatillah. Cha mwanzo kabisa aadhiniwe.
Aelezewe ukubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba umeingia hapa, lakini tunakuambia Allahu Akbar, wala hatukuambia Allahu Kabiri, Allahu Kabir. So kabiri utazikuta nyingi. Wazazi wako wawili ni kabiri, ni kubwa ya kawaida. Biashara ni kubwa ya kawaida, wewe mwenyewe ni mkubwa wa kawaida, lakini kuna akbar, masdar tafdhila, kubwa kuliko kila kitu. Yuko ambaye anashindia vitu vyote ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sauti ya mwanzo anaelewa mtoto, anaarifishwa kipindi cha utambulisho. Jambo la pili, akimiwe sala, akimiwe sala, idharul ubudiyya. Mtoto wako atambulishwe kwamba umeshuka sasa hivi, una umri sifuri, lakini unajua lengo la kuja hapa. Basi Mola wako anakuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hawakuumbwa majini wala binadamu. Mtoto wa kijini akizaliwa atambulishwe ibada ya sala. Mtoto wa kibinadamu akizaliwa utambulisho ni huu, na maisha yanavyoendelea. Pia vile vile mwambie mke wako, ndio maana itakiwa muoe wake wenye dini, mtambulishe mtoto malezi ya ibada. Akimbembeleza mtoto ambembeleze la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ya Rahman ya Rahim, sio nyau nyau chuchuchuchu. Nini maana yake? Angalia, waqalat li ukhtihi qussihi, mamake Nabii Allahi Musa alayhi wala nabiyina salatu wassalam, anamwambia dada yake Nabii Allahi Musa, qussihi, hebu mfuatilie mtoto, pengine ukajua kauliwa wapi, make kaondoka na maji Nabii Allahi Musa. Na kipindi hicho watoto wanauliwa na Firauni. Fabasarat bihi an junubin wa hum la yash'urun, kwa mbali akamuona mdogo wake, lakini wale watu walombeba hawajamjua kama dada yake Musa. Akawasogelea akawaambia, hal adullukum ala baitin yakfulunahu wa hum lahu nasihun. Huyu mtoto mbona hataki kunyonya? Waharamna alaihi almaradhiya min qablu, Mwenyezi Mungu alimstopisha kunyonya maziwa ya watu wote ili akanyonya ya mama yake. Akawaambia sasa msipate tabu, mtoto hataki kunyonya kila ziwa la mwanamke. Hal adullukum ala baitin yakfulunahu, sinikuonesheni nyumba ambayo huyu mtoto atalelewa na atakubali kulelewa hapo. Wahum lahu nasihun, hapo tu, wahum lahu nasihun. Na huyo mama atampa nasaha huyu mtoto. Kwanza wakashtuka, wewe umejuaje kama atakubali? Au ndo mamake? Asema sio mamake. Akawa pamba pamba, asema huyo mama kifua chake kinanukia nukia na hajatokea hapo mtoto kukataa ziwa. Wahum lahu nasihun, na hapo atampa nasaha. Asa huyu mtoto mdogo huyu wa miaka 0 atapata nasaha gani? Si nasaha kwamba atakuwa hodari kumwimbia zile nyimbo za kitoto zenye taalimu ambazo atakuwa nazo, ndo itakuwa culture na silka yake mtoto. Watoto wako usiwatambulishe vibaya. Unajua kuna baadhi ya watoto wametambulishwa, hata akiwa mkubwa utamkuta amedumaa, amezubaa. Mara nyingine anakuambia mimi naona nimezaliwa hivi, athari ambazo zimepatikana katika udogo. Kwa hiyo watoto wako hawa, ndugu yangu Muislamu, ni kipindi cha utambulisho, miaka 0 mpaka miaka 4. La mwisho, kwa sababu tumesema hutuba fupi na Ijumaa ijayo tunayo. La mwisho vile vile lazima utambue ndugu yangu Muislamu, malezi ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike ni tofauti. Hebu tuhame kidogo kutoka miaka 4 mpaka miaka 13, na mwisho wa kuishi na mtoto miaka 15, 19, 21. Tukitoka miaka 4 mpaka 13, hii ndio miaka muhimu kuliko miaka yoyote sasa, kwa sababu miaka 4 mpaka 13 hii ni safari ndefu, ni sawa na ile miaka 13 ya Maka ile sahaba wakitengenezwa imani. Hii miaka 4 mpaka 13, wanawachuoni wanasema maisha mtoto atakaopitisha hapa katikati ndo maisha atakaokuja kuishi nayo baadaye. Hivi sasa hivyo ulivyo, khulqu zako, muonekano wako, tabia zako, maisha yako, hivyo ulivyo, si tunasema tuko tofauti, basi hicho unachokiishi ulikipitisha katika miaka 4 mpaka miaka 13. Tumeona kuna baadhi ya watu wana tabia fulani fulani ukubwani, lakini ukichunguza vizuri asilia yake udogoni.
Kuna baadhi ya watu wamesoma tena nje, maimamu, viongozi, lakini wana roho mbaya. Kuna watu tumewaamini, tumewapelekea watoto wetu darasani wasomeshe, alafu wanalawiti watoto. Hata msizungumze kwa kuogopa ogopa. Kuna maimamu wamefukuzwa misikitini, wazinifu, lakini wengine ushoga wanao na wamevaa kanzu. Kwa nini? Ukichunguza hizi tabia hazikuanzia hapo, ndugu yangu Muislamu, zina asili. Wanasema ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wake. Maneno ya Kiswahili yanasema kuzaa si kazi, kazi kulea. Lakini wakasema tena, samaki mkunje angali mbichi. Mtoto ili awe mzuri, hii miaka 4 mpaka 13 si kipindi. Dadangu anamtaka mwanangu, nenda kwa shangazi. Shangazi ana taalimu gani? Ana malezi gani? Nenda kwa bibi, nenda kwa fulani, na hapa kuachana achana. Mimi nimemwacha na watoto wawili. Wako wapi sasa watoto? Wapo kwa bibi yao huko kijijini. Hata hujali ana malezi gani, unamtengeneza nani? Hichi ni kipindi muhimu sana ndugu yangu Muislamu. Hichi kipindi muhimu kuliko maelezo. Na haya maisha yote haya anayehusika ni baba. Baba anaaminiwa na mtoto, lakini baba ndiyo mlezi, kwa sababu nasema hivi, baba ana 80% ya malezi bora kwa mtoto, lakini mama ana 18% tu. Yani wallahi nakwambia, yule mtoto wako wa kiume nyumbani hawezi kuwa mwanaume wa sawa sawa kama atakosa suhuba ya baba, na yule mtoto wa kike hawezi kuwa mwanamke wa sawa sawa hata siku moja kama amekosa suhuba ya baba. Bali wataalamu wa saikolojia wanasema mtoto ambaye amelelewa bila suhuba ya baba, hakuwahi kuishi na baba, ima ni single mother, mtoto huyu kalelewa na mama tu, hata awe ni mzee wa miaka 100 atakuwa na matatizo ya kisaikolojia baadaye kwa kukosa suhuba ya baba, kwa sababu baba ana madini. Angalia mtoto wa kike akiingia bafuni kuoga, atajiosha chuchu zake zile, kifua chake, ashiakumsima tusi, lakini haina athari yoyote. Lakini atokee mwanaume akianza kushika mkono wake tu, unakuta kifua kinakuwa kile. Mikono ya mwanaume ina madini, kifua chake kina vitamins. Ndio maana wanasema baba lazima amtie vitamini kichwani mtoto wake. Akizaliwa mwanzo tu apewe baba amwadhinie, kisha amkimie. La pili, mtoto anaanza kunyonya kwa baba kabla ya mama, amchukue yule mtoto amweke katika kifua chake, amlaze na kile kichwa chake. Kwanza utaona tu ukimweka mtoto kifuani anapata utulivu. Mpaka wakasema pamoja na ubizi tuliokuwa nao na kusaka ugali kwa mbio, lakini baba kwa siku inatakiwa umbebe mtoto wako umkumbatie kwa siku mara mbili. Asubuhi umkumbatie, jioni umkumbatie, umweke kifuani, kwa sababu ni tiba ile kumbatizi. Iendelee hivyo mpaka afikie umri wa miaka 12. Umri wa miaka 12, amani ya mtoto ni baba tu. Mtoto akisimama hapa juu ya mimbari, alafu mtu wa kawaida akamwambia emruka nikudake, wallahi haruki. Lakini akiwa babake, ukishangaa yupo chini kama umezubaa. Shehe wangu Slimu hapa ananipa mfano mzuri, anasema ni kweli, ni kweli kabisa. Mama anakaa sana na mtoto, utamsikia akimwambia mtoto, wewe Juma, emsimama pale, kojoa kojoa mwanangu pale. Wewe Asha, chutama pale, njoo nikunyonyeshe mwanangu. Anamnyonyesha pamoja na kukaa naye. Ikipita ndege saa hizi utasikia ndege ya nani? Ya baba. Ikipita gari, gari la baba. Wala hakuna, si kwamba kina mama tunanyang'anya ulezi, lakini mlezi ni baba. Mlezi ni baba. Sasa hichi kipindi hichi kuna mambo 10 tutayataja Ijumaa ijayo ambayo baba lazima asimame nayo kwa mtoto. Ndio maana tufanye lolote, talaka isituke, kwa sababu tutaharibu watoto kweli kweli. Angalia mfano mtoto wa kike na mtoto wa kiume, hata malezi yao yako tofauti. Yaani lazima wanaume tujue, kwa sababu si ndo walezi, na maudhui itaendelea hivi hivi mpaka ifike mwisho wake, tupate malezi yaliyokuwa bora. Mtoto wa kiume na mtoto ile miaka 4 ya utambulisho ile, malezi ya mtoto wa kiume na mtoto wa kike yana utofauti mkubwa sana. Mfano, mtoto wa kike yeye maumbile yake anapenda kusumbuliwa.
Mtoto wa kike ukimsumbua ndo mapenzi kwake. Mtoto wa kike ukimwita njoo Fatma, emkaa chini hapo. Unaenda wapi? Naenda chuoni. Umebeba vitabu? Hebu nione ndani yake. Ah, nishaona. Njoo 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 kidogo mwanangu. Hebu nikune kidogo hapa, nikune babako kidogo tu. Njoo njoo. Kaniletee ile bakora yangu. Njoo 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 njoo. Yaani ndio maumbile yao. Basi ukifanya hivi kwa mtoto wa kike unamkuta anampenda sana baba yake. Twende pale dukani, wameshikamana mikono. Hili halipo kwa mwanaume. Mtoto wa mwana wa kiume akwambia I don't need your botheration, usinisumbue. Utamwona mtoto wa kiume, njoo, unaenda wapi? Ile kukujibu tu, ah, naenda chuoni. Sasa mbona umekasirika? Umebeba vitabu? Kimya. Umebeba msahafu? Hebu nione. Ah, hebu kalete, tunachelewa hivyo baba. Kalete simu yangu uondoke. Yaani hape, labda hapa hujanielewa, ngoja niwavushe umri wa utu uzima. Labda unaweza ukanielewa wewe na mkeo. Ni mtoto wa kike na wa kiume. Utamkuta mwanamke unavyoishi naye anataka usumbufu, wewe hutaki usumbufu. Ukienda kazini kwako, mke wako anaanza kukupigia simu, upo kazini. Bwana vipi, kuna nini tena? Kwanza unawaza matatizo na majanga, vipi saa hizi? Kumbe ndo mapenzi hayo. Unaanza kumpokea, halo, vipi? Vipi, ushafika kazini? Alikuwa nakuuliza tu upo kazini. Angalia unavyokuwa mkali. Hebu nipigie simu za umuhimu sasa, wewe si unaona niko busy? Nipigie simu yenye umuhimu ndani yake. Umetulia kidogo. Baadaye anakupigia tena. Kuna nini tena? Ngoja nimsikilize wife. Niambie. Vipi, ushakula? Wewe una matatizo gani mtu mzima mimi unaniuliza kula saa hizi bwana? Hebu acha mambo yako haya. Haya ni maumbile. Lakini njoo upande wao. Anakupigia simu, baba fulani, mbona hata uniulizi nimekula mkeo? Angalia unavyotoa macho. Hela ya kula nishakupa, nikuulize ya nini tena sasa? Haya ndio maumbile. Wanasema mwanaume ameumbwa, mwanamke kaumbwa kushirikiana, lakini mwanaume kaumbwa kushindana. Yaani ndio ilivyo. Mwanaume yoyote kaumbwa ushindani. Hata hivi sasa ninavyopita katika mimbari, hisia za wanaume, nikianza kuzungumzia mambo ya mali hawakubali. Kwanza anasema yeye mwenyewe ana nini kwanza, hilo la kwanza. Ukianza kuzungumzia ndoa kwanza, wewe unaona ustazi anazingo, yeye hajaacha kwanza. Wewe unaona rais, yani mpaka akubali, ah, kweli kaongea, lakini mbona mimi mwenyewe hata kuongea kama vile naweza. Hayo hizo ni hisia za kiume hizo. Hizo ni hisia za kiume. Bwana, ulimueleza ustazi, ulimuelewa ustazi? Ah, naona anazingua tu. Sasa ndio nini? Wewe unaona rais, yeye mwenyewe ufikiri yuko hivyo. Ndio maumbile. Lakini wanawake maumbile yao wameumbwa kushirikiana. Ndio maana kwenye vilinge vya waganga wengi kuliko wanaume, si ndio hivyo eh? Mtu akitangaza mimi sharifu, wamejaa hatari. Kuna makongamano wanawake mbele, wao wameumbwa kushirikiana. Ndio maana ukipata mtoto wa kike nyumbani akishaanza kuwa mkubwa kidogo, tayari kashakuwa shoga na mama yake. Unajua kazi yao nini? Kukusema we baba. Wanaingia, yani ukiona wamekaa tu ni mtu na shoga yake. Ah, vipi? Ah, kantibua kweli kweli, sijui mzee siku hizi mama ana nini? Yani wewe unasemwa. Omba Mungu upate mtoto wa kiume, upate mshindani mwenzio. Ukimpata mtoto wa kiume anasema mimi nitakuwa na magari kuliko hata baba, tena nitakuwa na majumba kuliko hata baba. Hii ndio sifa ya mtoto wa kiume. Lakini mpaka awe na hisia hiyo, amelelewa na nani? Asilelewe na single mother, mpaka wewe simba umwambukize usimba. Wallahi natamani kuendelea kuongea na mengi zaidi, lakini tukomee hapa. Ila hata mtoto wako wa kiume akiona upokea zaidi na mtoto wa kike, naona unampenda sana Fatuma kuliko mimi, pale pale usikatae. Wataalamu wanasema itakiwa umwambie, hao watoto wa kike mwanangu watakiwa kupendwa sana, na wewe ujifunze kuwapenda watoto wa kike. Tunamwomba Mungu atusalimishie nyumba zetu inshallah. Wiki ijayo nitazungumza malezi 10, tabia 10 za baba.